Sababu ya kukupa hongera kwa kweli, matamanio yako, matarajio yako yazidi kusonga mbele. Unachopenda kukuambia, kama unavyoona mbele yako, wazazi hao wako mbele yako wanakuombea. Kikubwa ukazane, hapa ni mwanzo bado kabisa. Mtangulize Mungu katika mitihani yako. Tumesikiliza pale pale shuleni kwamba pale pana hofu ya Mungu, mnafundishwa dini. Basi muombe Mungu akusaidie katika mitihani yako, ondoa hofu. Kitu cha kwanza ni kumwomba Mungu na kujiamini. Mwalike Roho Mtakatifu katika mtihani wako aweze kukuongoza ili uweze kufanya vema. Pia uendelee kujitunza katika ubinti wako, uwaheshimu mkubwa na mdogo, uweze kufanya vema katika matarajio yako. Na pia tunakuombea uweze kufaulu na uweze kufika mbele pale ambapo unatarajia malengo yako yaweze kufikia. Hongera sana.
Jamani, nashukuruni sana kwa upendo wenu. Mungu awabariki. Mlipotoa Mungu akajazie. Sina neno jingine zaidi ya asante. Asanteni sana.
Mtazamaji wa DSS TV, karibu. Leo DSS TV tuko katika shule ya sekondari Twiza ambapo imetuleta ni mahafali ya dada hapa, na hii ni familia ya Mr. Rupia. Ataanza kwa kujitambulisha na wengine watafuata. Karibu.
Asante sana. Mimi naitwa Mzee Rupia. Huyu ni binti yangu. Kiukweli leo nina furaha ya pekee yake sana. Nina furaha ya kipekee kwa sababu kutoka form 1 mpaka form 4 si mchezo. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana binti kufikia hapa alipofika. Namwombea Mungu amsaidie, afanye mitihani kwa kutulia, apasue ili kesho tupate wasomi viwango. Asante sana.
Asante baba. Wewe kama baba na umejipanga vizuri kumuendeleza dada yetu hapa, na ndoto yake atasema yeye ana ndoto ya kuwa nani, na ni mikakati gani umeweka ili kuhakikisha kwamba anafikia ile hatua yake ya kielimu ya kitaaluma ambayo anaitarajia na ameipanga katika maisha yake?
Kimsingi nimejipanga. Nimejipanga vizuri na kwa mazingira yoyote, kwa namna yoyote, kwa gharama yoyote, yeye atasoma mpaka atasema baba hapa sasa basi, manake nimejipanga.
Asante baba, neno lako kwa watu, najua ni jumuiya kubwa iliyokuja kusherehekea pamoja na familia hii. Neno lako kwao kama ndugu na jamaa wa familia hii.
Kwa namna ya pekee tu ninawashukuru sana ndugu jamaa, marafiki wote waliofika kujumuika na sisi. Lugha nyepesi nasema sina cha kuwalipa ila Mungu awalipe. Asante sana.
Asante mtazamaji, yupo pia muhusika ambaye ndiye aliyetuweka hapa, na yeye atajitambulisha, tutamfahamu na atatoa neno lake la shukrani kwa wazazi, hata pia kwa ndugu na jamaa waliokuja kushirikiana na yeye katika siku yake hii muhimu. Karibu.
Kwa majina naitwa Hairat Steven Rupia, nasoma kidato cha 4. Nashukuru sana wazazi wangu kwa kuwa wameweza kunilea vyema na kunipa mafunzo mema. Nitajitunza, nitasoma kwa bidii ili niweze kufikia malengo yangu ambayo ninayo na ndoto za kuja kuwa mfanyabiashara mkubwa sana.
Asante. Unawaahidi nini wazazi na jumuiya hii katika mtihani ulioko mbele yako?
Nitasoma na nitafaulu.
Asante. Nimekutana pia na dada hapa, naye atatutambulisha ni nani. Karibu.
Mimi kwa jina naitwa Eva Raymond, natokea Mbeya. Nimekuja kwenye sherehe ya binti yangu na nimefurahi vile vile kumuona binti yangu amefika form 4, amemaliza salama bila shida yoyote, na namuombea Mungu na namkabidhi mkononi mwa Mungu aendelee kusoma salama na mitihani aende akafanye salama, na namshukuru Mungu kwa yote.
Asante. Yeye kama binti kuna changamoto huenda anazipitia katika kutafuta elimu yake. Unamshauri nini kwa stage na hatua zilizobaki huko mbele?
Ninachomshauri binti yangu asikose kuomba ushauri kwa watu wazima ambao ndio sisi wazazi wake na dada zake pia wapo. Nashukuru kwa sababu yeye ni binti yetu, tumemlea mpaka kufikia hapa. Namuomba awe muwazi.
Asante. Nadhani binti umesikia hilo.
Ndio.
Asante. Mtazamaji, upande wangu wa mwisho kumalizia na hapa, nadhani kila mtu akimtazama atakuwa anajua huyu ni nani. Huyu ndiye mama mzazi wa Hairat. Karibu mama.
Asante. Kwa jina naitwa Rahma Ahmad, Mrs. Rupia.
Neno lako kwa Hailat kwa siku ya leo, maana tunajua ni siku muhimu sana katika maisha yake ya kitaaluma na maisha yake ya future yake ya baadaye.
Asante. Mimi namsihi kwanza ashike sana elimu, pili amshirikishe Mungu katika mambo yake, tatu afanye vyema kwenye mitihani yake.
Asante mtazamaji wa DSS TV, kama unavyoona hivi ndivyo tunavyomaliza sherehe yetu, na sherehe yetu tulitoka pale shule na tukaja maeneo haya ya Olympia. Ni maeneo fulani hivi mazuri kweli kweli, kama unavyoona ni mandhari nzuri inapendeza, na wewe ukiwa na tukio lako tunasema usisite kusogea mahali hapa, na pia usisite kutuita DSS TV. DSS TV tunasema ulipo tupo, uendako tutakufikia. Ulikuwa nami mtangazaji wako Varet Sanga, nyuma ya kamera ulikuwa na Tito Balama na Rahabu Mwaliobe. Asante.
Pata huduma bora na za uhakika kutoka Olympia Lodge. Olympia Lodge inapatikana mkoa wa Songwe, Tunduma, barabara inayoelekea Sumbawanga, mkabara na soko la mazao la kimataifa. Ukifika Olympia Lodge utapata vyumba safi ambavyo ni self contained. Utapata chakula bora na salama kwa afya yako. Olympia Lodge ina mazingira mazuri na tulivu, lakini pia ina ukumbi mkubwa mzuri wa kimataifa kwa ajili ya vikao, sherehe na mikutano mbalimbali. Olympia Lodge ina mandhari nzuri kwa picha za mnato na shooting kwa matukio mbalimbali. Olympia Lodge ina parking kubwa na ya kisasa yenye usalama wa mali zako. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0679 18 86 24 na 0975 68 60 71. Olympia Lodge, huduma bora ni fahari kwetu. Nyote mnakaribishwa.